Ujumbe tulio nao ni kumiliki hazina za gizani. Kumiliki hazina za gizani. Sema na mimi, kumiliki hazina za gizani. Sema tena. Sijasikia bado. Kwa nguvu zaidi. Asante sana. Wangapi wako tayari kumiliki hazina za gizani? Isaya 45 mstari wa pili hadi wa tatu. Amen. 45 mstari wa pili hadi mstari wa tatu. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuzwa. Nitavunja vunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa WRM. Uwe hai. Mungu wa Israeli. Mungu wa usimpeleke mbali, mashariki ya mbali. Usimpeleke wapi? Jifunze kulipersonalize neno. Lifanye kuwa la kwako. Amen. Sasa hivi tunazungumza na WRM. Wow, ngoja nikushukie. Lifanye neno kuwa la kwako. Bwana anasema nitakutangulia mbele yako. Nitakutangulia. Let me read again. Nitakwenda mbele yako, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako. Muulize mwenzako, jina lako nani? Alitaje sasa? Muulize jina lako nani? Ametaja eh? Jina lako nani? Nitajie jina lako nani? Sawa, hilo jina lako sasa leo Mungu analijua. Nitakwenda mbele yako, nitasawazisha njia yako. Hii kuparuza paruza, sema amen. Nitasawazisha njia yako kama ina mabonde mabonde, kama ina milima milima. Milima mingine umepanda kwa miaka mingi haujafika kileleni, na mingine imekuchosha inakuvuta uje chini. Milima gani iliyokuchosha? Anasema nitakwenda mbele yako, nitasawazisha kwenye milima. Kama kuna vichuguu, nitavisawazisha vichuguu vya afya mbaya. Nitasawazisha milima ya afya mbaya. Nitapaluza paluza mahali ambapo hakuna fedha, nataka upate fedha. Bwana anasema nitavunja vunja mapingo ya chuma, nitavunja vunja minyororo ya chuma. Milango yako ya baraka iko mbele yako, lakini huenda ikawa adui yako amefunga milango yako kwa minyororo ya chuma. Leo Bwana anasema atavunja vunja hiyo minyororo ya chuma.
Kama kuna pingu za chuma mahali fulani zilikufungia gerezani kwa habari ya afya yako, leo hizo pingo za chuma zitavunjwa vunjwa. Waliokuzuia usizae leo watakuachia utazaa. Waliokuzuia usiponywe HIV, usiponywe kansa, leo watakuachilia utaponywa HIV, utaponywa kansa. Waliokuzuia kwamba wewe hautakuja kufanikiwa maisha yako yote, nasema hivi leo watakuachilia utafanikiwa maisha yako yote. Bwana anasema nitatangulia mbele yako. Nitatangulia mbele yako. Sema nitangulie e Bwana. Nitangulie mbele yangu. Mwenyewe siwezi. Nitavunja vunja mapingo ya chuma, milango ya shaba, adui zako waliokufungia. Unajua wamekufungia wapi? Unajua wamekuzuia wapi? Sikiliza, tunapomaliza mfungo wa masaa 24, nimesha kufundisha sana neno. Nataka kile ambacho Bwana ameniwekea hata kama ni kifupi leo, nikumiminie alafu uende kupokea. Usiogope. Usiogope. Amini tu. Amini tu. Mwambie mwenzako usiogope. Mwambie tena usiogope. Maana Mungu wako atakutangulia leo na kupasawazisha mahali palipoinuka mbele yako na kuvunja vunja milango ya shaba na mapingo ya chuma. Mashetani yanaweza kusababisha mabaya kwenye maisha yetu. Mashetani yanaweza kuzuia mambo mengi sana kwenye maisha yetu. Hawaogopi kwa sababu unajua kuomba sana. What? Mwacha haraka. Mwacha. You are free in Jesus' name. Yanaweza kuzuia maisha yetu. Yanaweza kufunga afya zetu, biashara zetu, mahusiano yetu. Tukawa tunahangaika miaka na miaka, tunapambana, biashara ziendi, afya ni mgogoro, kila kitu hakiendi. Mtu mmoja nikamwambia nataka niingie nawe katika maombi ya kufunga. Anasema prophet na answers. Ngoja nikwambie, kila ugonjwa nyuma yake kuna roho chafu. Ugonjwa wote ulionao, nyuma ya ule ugonjwa kuna roho chafu. Ukijihurumia ukaacha kufunga, unajichinja. Funga, teketea kwa Bwana, unaenda mbinguni. Mama simama. Simama. Mume wako yuko wapi?
Yuko Ujerumani.
Anaitwa nani?
Anaitwa Martin.
Martin nani?
Martin Modern.
Martin Molden ni Mjerumani.
Modern. Ndio.
Na wewe umekuja Tanzania kuwekeza kupitia yeye.
Ndio. Ndio.
Ninachokiona mbele yenu ni utajiri mkubwa kutokea Tanzania.
Amina, amina, amina. Amina.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ninaona fedha nyingi, naona euro, naona paundi, naona dola zinaingia kwenye akaunti yenu.
Amina. Amina.
Zinapatikana hapa Tanzania. Mnapokuja kuwekeza, Mungu hatawaacha. Mungu wangu hatawaacha.
Amina. Amina.
Sikiliza, mradi wowote mnaokuja kuwekeza utawalipa Tanzania.
Amina. Amina.
Umemwonea wivu huyu. Umemwonea wivu huyu na kuona.
Simama.
Prophet, sijamwonea wivu.
Eh? Umemwonea wivu. Anasema, jamani, ningekuwa naongea naye jamani. Haya, simama, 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 simama haraka na wewe. Angalia mkono wangu. Anaambia sijamuonea wivu. Jamani, Mungu anaangalia moyoni mwako. God is looking into your heart. Mungu anaangalia wapi? Moyoni. Akiangalia moyoni anaona unachokiwaza. Sema kana karibu hivi, sema yes. Oh, nami nachukua, ingekuwa ya kwangu, nami nachukua. Sasa sikiliza. Bwana anasema atavunja vunja mapingo ya chuma, milango ya shaba. Alafu akishafanya hivyo, anasema atakupatia hazina za gizani. Sema amen. Atakupatia, ngoja nisome tena. Anasema hivi mstari wa pili, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Jambo la kwanza, lazima vifungo vifunguliwe. Lazima kufuri za kuzimu zikatwe. Zikishakatwa, zikishakatwa, zikishavunjwa vunjwa, mwache, usimshike, usimshike. Zikishakatwa, zikishavunjwa vunjwa, Bwana anasema anakupa hazina za gizani. Hazina za gizani ni mali zilizofichwa, fedha zako zilizofichwa, afya yako iliyofichwa, mtoto wako au wanao waliofichwa, kesi yako ambayo hukumu haijatoka mpaka leo ya haki yako imefichwa, imefichwa. Leo unaenda kukabidhiwa vyote. Ndugu zangu, nisikilizeni kama prophet. Bwana amenituma niwaambie kwa ujumbe huu. Mambo yenu mengi mmeyatafuta kuyapata, lakini hamjapata kwa sababu yamefichwa na adui. Bwana anasema kwenye Yeremia 33:3, anasema niite nami nitakuonyesha mambo yaliyo. Usizoee hilo andiko. Kuna mambo haujayaona. Anataka Bwana umwite akuitikie, alafu akuonyeshe. Nani anayeelewa? Nani anayenielewa? Niite, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Usiyoyajua maana yake nini? Yamefichwa, yako sirini. Umeonekana ni mjinga kwa yale usiyoyajua, kwa sababu ujinga sio tusi, ni ile hali ya wewe kutokujua mambo. Lakini nini Bwana anasema? Umehangaika vya kutosha, umetafuta vya kutosha, umekwenda kwa kila mganga, kwa kila daktari, umekwenda kwa kila rafiki akukopeshe fedha, umehangaika, umewekeza sehemu nyingi, lakini mambo hayaendi. Anasema nitakuonyesha leo, nitakupa leo, nitakufungulia leo, nitakuwezesha leo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Naomba msaidie huyu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Viko vitu vyako vingi vimefichwa, na Bwana anasema nitafunua sasa kwako, nitakufunulia mambo ya sirini usiyoyajua. Kabla hajafunua atavunja vunja kwanza mageti ya chuma, milango ya chuma, mapingo yote yaliyokufunga usifanikiwe, yaliyokufunga usione, yaliyokufunga usisikie, leo yatafunguliwa. Mwangalie mwanaume huyu kwenye skrini yako, adui anavyoachia mali zake. Mali zake zinaachiliwa na za kwako zinaachiliwa. Nasema mali zake zinaachiliwa na za kwako zinaachiliwa. Nilimwambia Bwana, nitakapomaliza ratiba ya kuongea na wewe, sitamwacha mtu hata mmoja atoke hivi hivi. Sikiliza, hata kama waling'oa kizazi, Mungu wangu leo anakupa kizazi kipya. Hata kama walijifunga wachawi wakasema huyu hatakuja kuzaa, hatakuja kufanikiwa, mimi Nabii Suguye nasema utazaa na utafanikiwa. My God, my God, my God, my God. Angalia. Angalia. Please. Naomba wahudumu muwe standby kusaidia hawa watu, kwa sababu naona Roho wa Bwana anataka kutembea wakati huu katikati ya wengi. Naona kuna vitu vinatendeka huku ninakotembea. Naomba wahudumu mnisaidie. Mnisaidie kwa sababu kuna vitu vinatolewa vya adui. Help your people. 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 Wewe nani? Wewe nani? Ah. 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 Wewe nani? Amekamatwa. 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 Mdomo umeshikwa, kuongea hata nashindwa. Sema ewe adui. Tayari hapa mambo yameshaharibika. Tuingie kwenye maombi. Simama juu. Sema ewe adui, popote ulipo. Ewe adui, popote ulipo, leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu. Bwana anataka kila mapingo ya chuma, kila mapingo ya chuma leo yavunjike, leo yaharibike, leo yateketee.
Wewe ni nani?
Ninakataa, ninakataa vifungo vyote vya kipepo vilivyonifunga leo viharibike. Niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka. Ninavunja, ninavunja vifungo vyako, vifungo vyako vya chuma, vya shaba. Vunja, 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 vunja. Ingia kwenye maombi, vunja, vunja mapingo
Très chers téléspectateurs, continuez à briser les liens, tous les liens diaboliques qui t'ont retenu jusque-là. Brise au nom de Jésus.
katika jina la Yesu. Sema ewe adui, popote ulipo na mapingo yako, Na vifungo vyako na mageti yako ulionifungia nisipige hatua, nisiwe na afya njema, nisibarikiwe kwa jina la Yesu. Leo hayo mageti, hayo mapingo yakatike, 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 yakatike. Nguvu za kichawi, nguvu za kuzimu, nguvu za kiganga zilizoshikilia maisha yangu kwa jina la Yesu katika, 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 katika haraka, katika haraka, katika haraka, katika haraka, katika. Chochote kile nilicholishwa na wachawi kwenye ndoto, chochote kile nilichoingiziwa na majini maaba kwenye ndoto, leo toka, leo toka, leo toka, leo toka, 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 toka.
Très chers téléspectateurs, continue partout où tu es. Continue à ordonner à ces portails et toutes les menottes et chaînes qui t'ont retenu, toutes les forces de sorcellerie qui ont retenu ta vie, qu'elles se brisent au nom de Jésus-Christ. Et tout ce que tu as mangé dans le rêve, tout ce que les esprits marins t'ont fait prendre, t'ont retenu, ordonne-les de sortir au nom de Jésus.
Dear WRM viewers, continue with us as we tell the enemy that the gates of brass and iron bars that hold.
Sema, ewe adui, achia maisha yangu. Ewe adui, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia! Popote ulipo, ewe nyoka uliye ndani ya geti, unayenizuia nisitoke nje, ewe nyoka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka, toka! Kila roho ya kuchanganyikiwa, kila roho ya umaskini, leo iniachie, leo iniachie, leo iniachie, leo iniachie, leo iniachie, leo iniachie. Maana Bwana amesema, nitakwenda mbele yako, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuzika, kila mahali palipo inuka kinyume na mimi katika njia zangu, leo pasawazishwe, leo pasawazishwe. Kila kilima, kila kichuguu mbele yangu leo kiyayuke, yayuka, yayuka haraka, yayuka haraka, yayuka haraka. Ewe kichuguu, ewe mlima wa HIV, ewe kichuguu, ewe mlima wa kansa, ewe kichuguu, ewe mlima wa kisukari, ewe kichuguu, ewe mlima wa umasikini, wa ufilisi, yayuka, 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 yayusha, yayusha mlima, yayusha, yayusha mlima, yayusha, yayusha mlima na kila kichuguu. Omba, omba, kemea kwa nguvu. Dear viewers, wherever you are, this is your time. This is your moment. Don't keep quiet. Continue to pray. Connect yourself with this anointing at WRM Church. This is your time, yes. The Bible says, do not give chance to the devil. Don't give chance to the devil. Pray, pray without ceasing. Pray. Continue to pray. Continue to pray. Command every unclean spirit to depart from your life. Command every evil spirit, every chain from the pit of the hall. Command them, command them, command them. Cut out, cut out, cut out, cut out, cut out. Command, command. No matter where you're watching me from, whether from Netherlands, from USA, Where are you from? From England? From Ghana? From Australia? Where are you from? South Africa? Yes, this is your time. Yes, this is your moment. Don't shut up your mouth. Keep praying, keep praying. Don't remain quiet. Keep praying. Command, command every unclean spirit. Command every evil spirit. Command them, command them. Command them. They're supposed to let you to go to your destiny. I can see your destiny. I can see your destiny. Command, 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 command. Command, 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 command. Command, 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 command.
Très chers téléspectateurs, commande, commande à tout esprit impur, tout esprit impur, peu importe d'où tu nous suis, des États-Unis, de l'Europe, de l'Asie ou de l'Afrique, partout d'où tu nous suis. Ordonne à ces serpents de sortir de ta vie. Fais disparaître toutes les collines et toutes les montagnes, qu'elles soient aplanies au nom de Jésus.
Mtazamaji wa WRM, ungana na Chief Prophet Nicolaus Suguye. Amuru kila mlima, kila kichuguu ambacho kiko HIV, cancer, umasikini, amuru kiyeyuke sai kwa jina la Yesu. Ingia rohoni, omba kwa kumaanisha katika jina la Yesu Kristo.
Command the demonic snakes, the spirit of poverty. The Lord say, I will go before you and make the crooked places straight. Command every spirit of HIV, cancer, diabetes, command it to melt in the name of Jesus.
Très chers téléspectateurs, voyez sur votre écran de télévision, cette maman est en train d'être délivrée sous l'égide du chef prophète. Continuez à vous connecter au nom de Jésus.
Mtazamaji wa WRM, endelea kuomba. Unaweza kuona katika runinga yako watu wanaendelea kufunguliwa. Amuru kila mlima, kila kichuguu cha HIV, cancer, endelea kuomba, kiamuru kiyeyuke katika jina la Yesu Kristo.
Continue to command the demonic spirits that they let go of your life. Command the crooked places to go straight in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, ninauweka mwili wangu. Ninauweka mwili wangu mikononi mwako. Kila mfumo wa damu na kila mfumo wa chakula ambao sumu za adui zimeingia ndani yake na kuathiri maisha yangu, leo hizo sumu ziondoke. Leo hizo sumu ziyayuke. Leo hizo sumu zipotee. E Bwana Yesu, mikononi mwako naiweka roho yangu. E Bwana Yesu, mikononi mwako nauweka mwili wangu. E Bwana Yesu, mikononi mwako naiweka nafsi yangu. Nimekuja hapa, ninajua uko mahali hapa. Kupitia nabii wako ninafunguliwa. Najua uko mahali hapa, na kwa Roho wako Mtakatifu kupitia nabii wako ninabarikiwa, ninaponywa. Maana imeandikwa Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 inasema, mwaminini Bwana Mungu wenu nanyi mtathibitika, waaminini manabii zake nanyi mtafanikiwa. Ninajua mafanikio yangu yanaanza leo. Mafanikio yangu yanaanza sasa. E Bwana Yesu, mikononi mwako naiweka roho yangu, mikononi mwako naiweka nafsi yangu. Niokoe e Bwana, niinue e Bwana, niokoe e Bwana, niinue e Bwana. Niko tayari kwa lolote lile ambalo leo unakwenda kunikabidhi, unakwenda kunitendea, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen.